Nikakosa kwa limi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu, nalikuwa sisemi mimi, nalinyamaa kimya mimi, gharama ikatoweka, maumivu yangu yakazidi.
Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, na ni matumaini yangu mahali popote mnatusikiliza mpo wazima, na nataka tena niwawishi happy Valentine kwa wote wale ambao wapo salama na wanaendelea kupumua muda kama huu. Sisi kama Masifa Entertainment kazi yetu ni kuwaletea yale ambayo yanatokea kila fasi kwenye mambo ya entertainment, kwenye mziki wowote wa gospel, wa bongo flavor, kwa wasanii ambao wale wana need support yetu, tunaendelea kuwasupport. So siku ya leo mimi nataka kukuletea kazi ya dada yangu huyo hapa. Ameachia hiyo kazi yake sasa hivi na masaa 4 kwenye YouTube, na wimbo nakwenda kwa jina la Mkubali Yesu. Mkubali Yesu ni wimbo mzuri ambao mimi nimeusikia vizuri sana, na ningetaka na wewe nao uende kwenda kuusikiliza wimbo huu uweze kubarikiwa pia, kwa sababu mimi kweli nimebarikiwa. Nimesikia huku kuna ule, unajua kuna na wimbo ukisikiliza unahisi yani kabisa una feel, you know, una feel wimbo wenyewe gisi wanaimba. Na nitakwambia mambo machache tu ambayo sisi kama Masifa Entertainment tumetaka tuje tuwaambie nyinyi kama mashabiki wetu wa Masifa Entertainment, kwenye wimbo huu utakutana kitu gani, kitu gani tumeona kizuri na kile kenye labda kinatakiwa kufanyiziwe mabadiliko. So wimbo ni nzuri sana. Niseme kiukweli wimbo ni mzuri. Kama watu kama ni kuonesha support, tafadhali tungeonesha support na tuusikie wimbo huu, na ukisikiliza uweze kutoa comment yako, like na ushare na watu wengine. Ndo cha kwanza, nafikiri ndo wimbo wa kwanza kwenye YouTube hii ya dada yangu. Ndo dada yangu Alenga Bios. Huyu ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, huyu ni mtoto wa pastor. Na ni vizuri sana. Unajua kuna kazi sio lazima kila mtu awe pastor, kwa kuimba tu inasaidia. So wimbo huu kwanza uko kwenye YouTube ya subscribe 101. So hiyo itaonyesha ni jinsi gani wimbo utatembea polepole, kwa sababu ndo wimbo wa kwanza unafungua channel. Lakini kwa wimbo tu kagisi huko mimi nakamata kama ni wimbo mkubwa. Wameimba vizuri sana. Nitatiatia vipande vipande hapa kwenye nani, kwenye video hii, lakini ningekuomba cha kikubwa twende kwenye YouTube yake, twende tukauangalie wimbo na tuweze kumsupport. Na nitatia link ya wimbo kwenye hapa chini, utaweza kwenda ku click, unaweza kwenda kuuona. So kwenye video ameonekana mtumishi wa Mungu pastor. Huyu ni pastor wetu sisi ambao tulikuwa tukiingia pale kambini ya Nyarugusu kwenye sekta ya kwanza. Mimi namkumbuka sana, na anaonekana na kijana huyu ambaye anaonekana mimi namfahamu vizuri sana kabisa, kwa sababu nilikuwa nikimuona pale kambini. Nimependa sana hivyo kuona familia. Unajua kila siku tunasema sasa familia ndo inapaswa kuanza, yani ndo kitu cha kwanza sisi kama sisi, na ndio maana sisi kama Masifa Entertainment ukiangalia kazi zetu ambazo tunazisupport sana hapa kwenye YouTube yetu ni za watoto wetu, na ndio maana tunaanza nao, kwa sababu kwa kusema tufike mataifa tunaonekana platform kubwa, itabidi nyinyi wa ndugu zetu mtusapoti sisi kutufikisha kule, na kutusapoti ni kusikiliza kazi zetu na kuona kazi zetu. Vitu kama hivi itasaidia sana na sisi kufika mataifa. Ndio maana unaweza kaona kwenye Masifa Entertainment sasa hivi tunafanya na kazi za Tanzania kwa kuweza tunakwenda kama kuwasupport, lakini tunajisupport pia ili watu watufuatilizie kazi zetu wao wanaziona. So hapa kiukweli nimeona video, kama nitakuwa nimeongea vibaya mtanisamea mwenye amefanya video. Video ni nzuri, quality ni full HD. Naona hapa ni full HD. Na wakati tunaongea haya hatuongei kwa kusema seme tunaongea kwa ubaya. Tunataka for the next time kazi iwe nzuri zaidi. Tunafanya watu wawe wanafanya kukerebesha. Kama unajua kwenye mambo ya kutengeneza video, kwa kutengeneza hizi ma background, kuna kwa changamoto kubwa, inabidi utengeneze background nzuri na utengeneze vizuri kabisa. Lakini ukiangalia kwenye wimbo, kwenye kazi hii mimi kama gisi ninavyoona, mtu mwenye ametengeneza background, hauwezi tengeneza background inaonekana kama hivi haikunyoroka, kama tuseme hapa kwenye white screen.
In background, hii background ya white. Ukitizama background ya black, ya nyeusi, hapa kuna mke wa mtumishi anaonekana hapa na dada huyu hapa wapo kwenye background ya black. Ukiangalia background ile, kile kitambaa cheusi kilikuwa ni kidogo ambacho walitumia kwenye image hii ni kidogo kabisa. Mimi mwenyewe nakiona kama ni kidogo, na amefanya ufundi, tuseme ukweli, amefanya ufundi, lakini tunaongea haya kwa sababu ya kujaribu kuangalia jinsi ya next time please afanye kazi nzuri au ajitahidi focus kwenye background zake ma hizi, kwa sababu tena wakati anafanya background asingeweka hizi ma utu vitu vingi hizi ma flash ambazo zinapita pita hapa zinaonesha hiyo kama kuna something iko wrong au kenye hakiko kizuri on the back. So hiyo ni jambo ambalo nimegundua. Na video kuna sijui ni city gani ambao wameifanyizia, kwa sababu ya kuna jua sana, kuna zile image za offside. Nikisema outside naongelea nje. Ukiangalia hivi kuna jua jua, yani ile jua inakuwa inaleta image tofauti, yani kuna ile explosion inakuwa kubwa sana, na cameraman kama kuangalia hivyo, na the way unatia hata hizi title zako za wakati anatia title unaziona kama ni za sijui ndo anaanza anza, lakini ni vizuri kama ni kuanza ndo anaanza vizuri, na sisi hapa tutakusupport, tutaonesha kazi zako au kazi ambazo unazifanya. Ni kazi nzuri sana ambayo imefanyika hapa. Ndo ningeomba tu kama hauja subscribe channel yetu ya Masifa Entertainment, tafadhali ningekuomba uweze kusubscribe ili uwe unapata yote ambayo itakuwa yanatokea kwenye mambo ya entertainment, na kazi zote ambazo zitakuwa zinatokea zinatoka tutakuwa tunaziongelea hapa ili uweze kuziona na uweze kwenda kufanya na wewe uchambuzi wako. So kama utapata nafasi ya kwenda kuangalia video hii, tafadhali ningekuomba uweze kwenda kuangalia na kuweza kushare na watu wengine, kwa sababu hili ni neno la Mungu, wanasema mkubali Yesu. So hadi muda kama huu sisi hatuna la ziada la kuongea kuhusu video hii. Ningekuomba tu na kualika tena uende ukaangalie video, na kwa wale ambao wanatusikiliza, tafadhali kama utaweza ku comment hapo chini tu, tia na city yenye unapatikana tu, sema kama uko Texas, unaweza andika pale tu Texas, tujue kama tuna watu wa Texas pia, Arizona, wapi, mahali popote pale kwenye mnatusikiliza, tafadhali tungekuomba uweze kuandika pale city, kama ni nchi, utakuwa umetisha sana. Asante kwa wale wote ambao mmetusikiliza kwenye video hii.
Nitalitunza njia zangu nisije nikakosa, kwa limi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu. Nalikuwa sisemi mimi, nalinyama kimya mimi, gharama ikatoweka, maumivu yangu yakazidi. Huyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi, ndo maana naimba sifa zake, nacheza kwa rema zake. Pasa nifurahie na nishangilie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, nazijua shida zangu, taabu zangu umezijua, wala kunachia mikononi mwa adui zangu. Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.